This place. Spirit of the Lord, move in this place. We welcome your presence, O Lord. We welcome your presence. Father, we thank you. We bless you. You are required, Lord. We glorify you. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, nisikie Bwana, unapozuru wengine. Bwana, usinipite, usinipite Mwokozi, nisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, nisikie Bwana, unapozuru wengine. Usinipite, naomba Yesu wangu, unisikie, unapozuru wengine. Usinipite. Yesu wangu, unisikie unapozuru wengine. Bwana Yesu, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazamia mie, magoti napiga mbele zako Bwana, unisikie. Kiti chako cha rehema Bwana nakitazamia mie, magoti napiga mbele zako Bwana, wewe unisikie, ewe Yesu, Yesu wangu, unisikie, unisikie Bwana
Unapozuru wengine, usinipite.
Ewe Yesu, Yesu wangu
Unisikie unapozuru wengine,
Bwana,
usinipite.
ewe Yesu, Yesu wangu,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Baba unisikie We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We give you praise. Wewe unastahili Bwana. Unaweza Jehova. Father, we bless you. Father, we give you praise. We give you all the glory. Thank you, King of Glory, for bringing your people today, Lord, that they may hear your word. My Father, minister to their souls. Use these vocal cords, oh my Father. Anoint these feet of clay. Hide me behind the cross. The Lord may be seen to your people, Lord. I bless your name and I worship you. I give you praise. I give you the glory. In Jesus' name we pray. Somebody say amen.
Loud is amen as you take your seats. Sema tupige shangwe kelele, amena kubwa tunapoketi. Amen. Asante. Mtu anaweza kalimani hapa. Unajiamini kwamba unaweza? Umeona mkono nikafikiria mtu anaweza. Alafu utaketi kwa ile kiti pale. Ukae pale. Nitakuruhusu kalimani ukiwa umekaa pale.
Asante.
Chukua hicho kiti, kaa pale. Alafu tuone Mungu jinsi atakusaidia. Hapo hapo ukiwa unasikia, nataka usikie hii sauti.
Asante.
Ukija hapa itakukanganya, utakuwa unasikia ni kama tunaleta ego. Unanipata kwa vizuri eh?
Sawa.
Asante. Bwana asifiwe sana. This morning, is it a morning or an afternoon? Some few minutes to afternoon.
Kwa hivyo asubuhi ya leo
I want to bring the word of the Lord to you, and I want to speak about giving today.
nataka kuleta neno la Mungu kwetu. Nataka kuongelea kuhusu kupeana ama kutoa.
Kutoa. Kutoa. Praise the Lord. I want to speak about giving.
Tukuze Bwana. Nataka kuongelea kuhusu kutoa.
Even today, as we prepare to give concerning the merry-go-round,
Siku ya leo vile tunapojiandaa kupeana kwa ajili ya merry-go-round ya siku ya leo,
I want you to understand what giving is all about and the benefit of giving.
natakana tuelewe kutoa ni nini na maana ya kutoa nini.
I told you that I will not push you or compel you to giving.
Nilikwambia kwamba sitakusukuma ili utoe,
But I will just read a word of God concerning giving.
lakini nitasoma neno la Mungu la kuhusu kupeana,
And then I leave you to choose. I leave you to choose.
na nitakupa wewe kuchagua ni gani utafanya.
Praise the Lord.
Mtukuze Mungu.
Ningependa tuombee huyu jamaa aongeze speed kidogo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord.
Amen.
I want to pray for this man at least to accelerate speed. Naona yeye hawezi tafuta tafsiri. Let us read the word of the Lord.
Wacha tusome katika Biblia.
The Bible says in First Chronicles chapter number 29.
Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28.
First Chronicles chapter number 29.
Mlango wa 29.
Chapter number 29, we're reading verse 14.
Tutasoma mstari wa 14.
I will be reading the scriptures.
Natasoma maandiko hayo.
The Bible says in Swahili, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Let's go to Second Chronicles, Second Corinthians, Second Corinthians.
Wacha tuende katika Wakorintho wa pili.
Second Corinthians, we're reading chapter number 8
Tunasoma mlango wa 8.
and verses, let's begin from verse 9.
Tutaanzia mstari wa 9.
Verse 9.
Mstari wa 9.
Uko hapo Wasilwa?
Yeah.
Tusome verse 9 hadi 12.
Maandiko yanatuambia hivi: maana mmeijua neema ya Bwana wetu Kristo Yesu, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Mstari wa 12, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Praise the Lord.
Tukuze Bwana.
Praise the Lord.
Tukuze Bwana.
That is the word of the Lord.
Hilo neno la Mungu.
That is the word of the Lord.
Hilo neno la Mungu.
From verse 9, where we have just read in Second Corinthians,
Kutoka mstari wa 9 huo ambapo tumesoma katika Wakorintho wa pili.
chapter number 9, that the Bible says that for the grace our Lord Jesus Christ had to go to die for us so that we may be rich.
Amen. Amen.
Maana mmejua neema ya Bwana Yesu wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Ili nini? Ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord.
Tukuze Bwana.
So many people doesn't understand what giving is all about.
Tukuze Bwana. Kwa hivyo watu wengi hatuelewi kutoa ni sababu gani.
We give, but we don't understand the essence of giving.
Tunapeana tu lakini hatujui hata sababu ya kutoa.
We give, but we don't understand why we give.
Tunapeana tu lakini hatujui sababu ya kupeana.
We give, but we don't know Should give.
Tunapeana lakini hatujui tunastahili tutoe wapi.
Today I want to explain something to you today so that you may understand.
Siku ya leo nataka tufundishe ili tukapate kuelewa.
That you may understand what giving is all about.
Tuelewe kwamba umuhimu wa kutoa ni nini.
Praise the Lord. I'm going to give you around 4 definitions of giving.
Mtukuze Bwana. Tutakupa tu maelezo manne kuhusu kutoa.
Praise the Lord.
Mtukuze Bwana.
And you will understand what giving is all about. I'm not going to go so deeper.
Kwa hivyo utaelewa kupeana ni nini na hatutaenda ndani sana.
Praise the Lord. Number one, what is giving?
Mtukuze Bwana. Jambo la kwanza, nini ndio kupeana?
Giving is the act of providing money. Unajua kutaja pesa, mtu
Kwa hivyo kutoa ni ile hali ya kutoa pesa,
is providing a gift
kupea mtu zawadi
or honor to someone.
ama hata kumpa tu heshima kwa mtu yeyote yule.
Praise the Lord. That is giving.
Hiyo ni kupeana.
Number two, giving is expressing gratitude.
Jambo la pili, pia kupeana ni kuonyesha ile shukrani.
Praise the Lord. When you give gratitude or when you give thanks, you are giving.
Mtukuze Bwana. Unaposhukuru ama unapopeana shukrani, unapeana.
So when you give gratitude to the Lord,
Unapompa tu Mungu shukrani, unatoa.
that is a way of giving.
Hiyo ni njia moja ya kutoa pia.
Praise the Lord.
Mtukuze Bwana.
That is the way of giving.
Hiyo ni njia moja ya kutoa.
And when you give gratitude to someone or to God,
Kwa hivyo unapomshukuru mtu yeyote ama Mungu,
the benefit is two-way.
kwa hivyo faida ni mara mbili.
Two-way. You benefit and the other person benefits.
Kwa hivyo unafaidika na huyo mtu pia anapata faida.
Praise the Lord. Number three, it is a form of worship.
Mtukuze Bwana. Ya tatu ni njia ya kumwabudu Bwana.
Form of worship.
Njia ya kumwabudu.
When you worship the Lord, you are giving unto Him that worship.
Unapomwabudu Mungu unampatia hiyo sifa.
You are recognizing that it is Him alone.
Unamtambua kwamba ni yeye peke yake.
You are recognizing that Him alone is worthy.
Unamtambua kwamba ni yeye peke yake anaye uwezo.
Praise the Lord.
Mtukuze Bwana.
That expression of obedience to Him,
Hiyo tu kuonyesha heshima kwake.
that is worship to Him.
Hiyo ni kumwabudu sasa.
And that is giving.
Na hiyo ni kupeana.
That trust,
Ile tu kumwamini, ile tu kumtumainia.
tumaini, kumtumainia. Praise the Lord.
Mtukuze Bwana.
It shows you worshiping Him.
Inaonyesha kuwa unamwabudu Bwana.
You are recognizing that He is God.
Na unatambua kwamba ni Mungu.
You are recognizing that without Him you are nothing.
Na unatambua kwamba bila yeye hauwezi.
Worship comes whether you've eaten or not eaten.
Kumwabudu Mungu kunakuja uwe na njaa na usiwe na njaa.
We worship Him because He is God.
Tunamwabudu kwa sababu tu ni Mungu.
It doesn't matter whether you've eaten or not.
Haijalishi uko katika hali gani.
It doesn't matter whether you've been clothed or not.
Haijalishi umevaa na hujavaa.
The Lord remains to be God, and we give Him worship.
Mungu anabaki Mungu. Na tunamwabudu.
We praise Him because of what He has done to us.
Tunamtukuza kwa kila ametutendea.
When you praise God, you are praising of what He has done to you.
Tunamtukuza Mungu kwa kila ametupa.
We need to understand the difference of worship and praise.
Na sasa tuelewe kumwabudu na kusifu.
So we worship Him because He deserves to be worshipped.
Kwa hivyo tunamwabudu kwa sababu anastahili kuabudiwa.
But we praise Him because of what He has done to us.
Lakini tunampa sifa kwa sababu kwa mambo aliyotendea.
He has given you life, you praise Him.
Ametupa uzima, tunamtukuza.
He has provided for you, you praise Him.
Ametupa yoyote ile, tunamsifu.
He gives you everything, you praise Him.
Kwa lolote ametutendea tunamtukuza.
But we worship Him to recognize that He is worthy.
Lakini tunamwabudu kumtambua kwamba anastahili.
We worship Him because He deserves the worship.
Tunamwabudu kwa sababu anastahili kuabudiwa.
Praise the Lord. So when you worship Him, that is a significant of praise of giving to Him.
Mtukuze Bwana. Kwa hivyo unapomwabudu Mungu, kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kumpeana.
You are giving to Him through worship.
Unamwabudu unapomwabudu.
Giving is also an act of worship that demonstrates what we call trust to God.
Kwa hivyo kutoa pia ni njia ya kumwabudu ambayo inaonyesha kwamba tunamtumainia Mungu.
Tunamtumainia Mungu. Praise the Lord. So when you do those things, you are giving to Him.
Mtukuze Bwana. Unapofanya mambo manne, unampa yeye, unamtolea Mungu.
You are giving to Him. We read the scripture in First Chronicles,
Tulisoma katika maandiko jambo hilo Nyakati wa Kwanza
chapter number 29, verses 14,
mlango wa 29 mstari wa 14, mahali ambapo maandiko yalisema,
where the Bible says, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, Na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Praise the Lord.
Amen.
So we only give from what God has blessed us.
Kwa hivyo tunapeana tu kwa kila ambacho Mungu ametupa.
We only give from what, we only take from what God has given unto us.
Kwa hivyo tunachukua tu kwa kile Mungu ametupa.
He said, for all things come from you.
Kwa hivyo kila kitu ambacho kinatoka kwake.
He said that in verse 14.
Alisema hivyo katika mlango mstari wa 14.
That all things come from you.
Ya kwamba kila kitu kinatoka kwa Mungu.
And out of all those things we give unto you.
Na kutokana na hivyo vitu ambavyo tumepewa na Mungu tunamtolea.
Kwamba vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu hivyo vyote vyako wewe mwenyewe twakutolea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So when you are giving, you're not giving from your own, but you are giving from what God has blessed you for.
Kwa hivyo unapopeana, haupeani tu kutoka kwako wewe mwenyewe. Unapeana tu kwa kile Mungu amekubariki nacho.
Praise the Lord.
Utukuze Bwana.
I love quoting these scriptures, Luke chapter number 6. Luke chapter number 6, when you read,
Napenda kunakili kitabu cha Luka mlango wa 6.
he says this, verse 38, that give and shall be given unto you a good measure, shaken together, pressed down, running over, that God in heaven will cause men to give unto your bosom.
Mlango wa 6 inatuambia kwamba
Hujapata.
wabarikieni wale ambao watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika.
Look.
Ndivyo watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakapopimiwa.
Pray. The measure you give is the same measure will be used to you.
Kipimo utakachopima ndicho kipimo kitapimiwa,
The same measure that you give,
ndicho mtakachopimiwa.
it shall be used to you.
Kwa hivyo hicho ndicho kitatumika kwako.
So how do you measure your giving?
Kwa hivyo unapimaje matoleo yako?
How is your giving measured?
Kwa hiyo unapeana namna gani matoleo yako?
Praise the Lord. Praise the Lord.
Utukuze Bwana. Utukuze Bwana.
When we are in every service,
Katika kila ibada,
there is no service that ends without giving.
hakuna ibada inayoisha bila matoleo.
Bila kutoa, usitaje matoleo, utaja kutoa. Ukitaja matoleo watu watafikiria ni pesa. There is no service that ends without giving.
Kwa hivyo hakuna ibada inayoisha bila kutoa.
You can give either by worshiping Him.
Unapompa, unaweza hata katika kumwabudu, unaweza mupa hata kumwabudu na kumsifu.
You can give by praising Him, recognizing that He has blessed you. You can give by giving the money.
Unaweza toa hata sadaka.
Praise the Lord. So any service that ends without giving,
Kwa hivyo ibada yote inayoisha bila kutoa, kwa hivyo ibada itakamilika.
it is an incomplete service. That's why we began by praising the Lord. We began by worshiping Him.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunaanza na kumwabudu, baadaye kumsifu.
We began by praying to Him.
Tunaanza kumwomba Mwenyezi Mungu.
What does the Bible say in Psalms? I think 100.
Biblia inasema nini katika Zaburi 100?
Inasema nini? What does the Bible say? Ama tuko hapo. The Bible says what? Ama si 100? Zaburi 100. It's not that one. Ile natafuta ni ile tutaingia katika lango na sifa moyoni, katika nini yake na maabudu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Verse 4. 100 verse 4, the Bible says, enter his gates with thanksgiving and he into his courts with praises. Be thankful unto him and bless his name. Kwamba ingieni malangoni mwake kwa shukurani, pale shukurani unashukuru Mungu, na nywani mwake kwa sifa, mshukuruni,
Mimi tu jina lake.
lihimidini jina lake. Bwana asifiwe sana. That's the Bible, not me.
Hiyo ni maandiko, sio mimi.
So every service that ends without giving is incomplete service.
Kila ibada inayoisha bila kutoa, hiyo itaisha.
And let me narrow down now on the money
Wacha turudi katika kiwango cha pesa
so that you may understand.
ili upate kuelewa.
We give our offerings.
Tunapeana sadaka zetu, tunalipa fungu zetu,
We pay our tithes. We give our sacrifices.
tunapeana hata dhabihu zetu.
Praise the Lord. Those are forms of giving when it comes to money and anything else you want.
Mtukuze. Hiyo ni njia ya kutoa wakati inakuja katika pesa na vitu Nayo.
But the church must understand there are four components on this.
Lakini uelewe ya kwamba kuna mambo manne ambayo yanaunganisha mambo yote.
There are four components
Kuna viunganishi vinne
that talks about the altar.
ambayo inaongelea madhabahu.
On this altar is where you give your offering.
Katika madhabahu ni mahali unapeana sadaka.
On this altar is where you bring your tithes.
Katika madhabahu unaleta fungu.
It is on the altar that you make the sacrifices.
Katika madhabahu ndio unatengeneza dhabihu.
You make the sacrifices.
Unatoa dhabihu.
When you read Psalms
Unaposoma katika Zaburi
50 verse 5, it says, "Gather for me my saints who have made a covenant with me by sacrifice."
mlango wa 55.
Gather for me those who have made a covenant with me by sacrifice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Slow, ufiki haraka. Psalm chapter number 50.
Zaburi 50 mstari wa 5 inasema ya kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Nikusanyeni wacha wangu. Agano nami kwa dhabihu. Gather for me the saints together, those that have made covenant with me by sacrifice.
Nikusanyieni wacha wangu.
So whenever you make a covenant with God, you make it with a sacrifice.
Kwa hivyo unapotengeneza agano na Mungu unatengeneza na madhabihu.
And it is on the altar that you bring your sacrifice.
Katika hii madhabahu ndio unaleta hiyo dhabihu.
It is on the altar that the blessing will be released to you.
Kwa hivyo hata baraka zitatoka katika madhabahu haya.
When God in heaven will smell the sacrifice, He will release the blessing.
Kwa hivyo manukato yako yakifika mbinguni, Mungu atawachilia baraka.
Praise the Lord. What are the four components about this that the church needs to understand?
Tukuze Bwana. Vipengele vile ambavyo nastahili tujue kuhusu sadaka
That the altar has.
ambayo madhabahu yako nayo,
Not the giving, the altar. The altar, this altar has four components.
ambayo madhabahu yako nayo.
And I want to give you the four components.
Nataka tukupe hiyo vipengele vile.
Mambo manne ambayo madhabahu haya yako nayo. Mambo manne. Ya kwanza, we have the altar itself.
Tuna madhabahu yenyewe.
The altar itself,
Madhabahu yenyewe mahali tunakuja kuabudia.
where we come to worship. The altar of the Lord.
Madhabahu ya Mungu.
And then we have the God of the altar.
Na tuna Mungu wa madhabahu.
The God of this altar, whom we come to worship, whom we come to give to.
Mungu mwenye haya madhabahu. Yule ambaye tunakuja kuabudu. Yule tunakuja kutoa kwake.
And number three thing that you need to understand is the priest of this altar.
Jambo la tatu ambalo nastahili uelewe. Kuna kuhani wa haya madhabahu.
There is a priest that God has placed on this altar
Kuna kuhani ambaye amewekwa katika madhabahu haya kupokea hiyo sadaka yako, kupokea sadaka yako
to receive the sacrifice, to receive the offerings on behalf of God.
kwa niaba ya Mungu.
Kwa niaba ya Mungu. And then there is the sacrifice itself.
Na kuna dhabihu yenyewe.
Four things.
Kuna mambo manne hapa.
We have the altar, we have the God of the altar, we have the priest of the altar, then we have the sacrifice that you need to bring on.
Tuna madhabahu, kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu, na kuna dhabihu yenye unastahili ulete.
Praise the Lord. Those are the things that you need to understand when you are coming before the Lord.
Utukuze Bwana. Haya ni mambo ambayo unastahili uelewe unapokuja mbele za Mungu.
That I'm going to the altar.
Unaenda katika madhabahu.
There is the God I'm going to meet on the altar.
Kuna Mungu unaenda kukutana naye katika madhabahu.
And there is the priest whom God has chosen to be on the altar.
Na kuna kuhani ambaye Mungu ameweka katika madhabahu haya.
And then there is this sacrifice I'm carrying to the altar.
Kwa hivyo kuna dhabihu hii ambayo mimi nabeba katika madhabahu.
So many people come before God.
Wengi wanapokuja
So many people come to God.
watu wengi wanakuja kwake Mungu.
So many people approach the altar of God
Watu wengi wanakaribia madhabahu ya Mungu mikono mitupu.
empty-handed. Praise the Lord.
Utukuze Mungu.
So many people, you've been dedicating children, true or false?
Kuna watu wengi wamekuwa wameweka watoto wao watu.
You've been bringing children to be dedicated to the Lord.
Mnaleta watoto ili wapate kuwekwa katika watu.
I've been sitting there watching.
Tumekuwa tukikaa tukiangalia.
I've never seen somebody giving a sacrifice on the altar for the sake of a child.
Hatujaona mtu yeyote akitoa dhabihu kwa madhabahu kwa sababu ya mtoto wako.
Go and read Leviticus
Enda soma mambo ya Walawi
chapter number 29. You read, go and read it.
mlango wa 29. Enda usome.
Go and read it.
Soma kabisa wewe nani.
That's whenever you make a dedication to the Lord, you make it with a sacrifice.
Amen.
Ukifanya
Ukifanya tu mambo yote katika madhabahu haya, lazima ulete na dhabihu.
wakfu, lazima. Praise the Lord. So many altars today are dry.
Utukuze Bwana.
Why?
Madhabahu mengi yamekauka siku hizi kwa nini?
They are dry because people have the bad mentality.
Kwa sababu watu wana nia mbaya.
They have the bad motive concerning giving.
Wana nia mbaya tu kuhusu kutoa.
They say when we give, we are enriching the pastor.
Wanasema katika hali ya kutoa tunatajirisha kuhani.
That is the mentality of people when it comes to giving.
Hiyo ndio watu
When you give, you are giving of what you are giving to God, what God has blessed you with.
Jiwe leo unapopeana unapea Mungu kile Mungu ambacho amekubariki nacho.
Praise the Lord. The pastor is there only to receive
Mchungaji akutuma mahali pale kupokea
and to declare blessing.
na kubariki, atangaze baraka.
To declare those blessings. Praise the Lord.
Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana.
Praise the Lord. You think that when you give, you make the pastor rich. No.
Unafikiria unapopeana unafanya mchungaji awe tajiri? Hakuna siku.
When you give, you enrich yourself.
Unapopeana unajitajirisha wewe mwenyewe, unajitajirisha.
You enrich yourself. Praise the Lord.
Mtukuze Mungu.
The Lord is complaining through his prophet Isaiah.
Kwa hivyo Mungu analalamika kupitia kwa nabii yake Isaya.
When you read Isaiah chapter number 43,
Unaposoma katika Isaya 43
Isaiah chapter number 43, we see the Lord complaining.
tunaona Mungu anapolalamika,
He is complaining through his prophet. And he's saying something there.
analalamika kupitia kwa, anasema kitu mahali pale, mstari wa 23.
Verse 23. From 23, the Bible says,
Kutoka mstari wa 23 maandiko yanasema nini?
that thou hast not brought me the small cattle of thy burnt offering, neither hast thou honored me with the sacrifice. I have not caused you to serve with an offering, not wearing thee with incense.
Kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako, sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani.
24.
Mstari wa 24 ikasema, hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako.
Sadaka kwa dhambi zako, kwa maovu yako. Huyo ni Mungu analalamika kupitia nabii Isaya. Anasema nimekubariki hivi, mbona hata hujawahi, nimekubariki na mifugo, hujawahi niletea hata mwana kondoo mdogo kama sadaka, haujawahi ninunulia. Napenda mstari wa 20 anasema haukuninunulia manukato kwa fedha, haukufanya nini, haukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, lakini umenitumikisha kwa dhambi. Tumetumikisha Mungu kwa dhambi, tumetumikisha Mungu. Anasema umenichosha kwa maovu. Huyo ni Mungu analalamika. Jiulize swali. How have you been giving to the Lord? Whenever you come before God, how have you been giving?
Unapokuja Mwenyezi Mungu, umekuwa ukipeana.
I was so surprised to hear that the youth's offering was 25 bob last Sunday.
Nashangaza sana wakati naambiwa kwamba sadaka wa vijana,
25 bob. 20 nafikiria shilingi 12. Sasa hizo 12 2 bob zilitoka shilingi 2 hizo ziko juu ya sadaka hiyo. Shilingi 12 nasikia. Amen. Umenichosha kwa maovu yako. God is complaining.
Mungu analalamika.
God is complaining. But when you give,
Lakini
you provoke God.
unapopeana unamgusa Mungu.
Unaguza Mungu to do something. Remember the story of Noah in Genesis.
Kumbuka story ya Nuhu katika
Genesis chapter number 8. Genesis chapter number 8.
Mwanzo 8,
When you read verse 20 and 21, when Noah gave, he made a sacrifice.
ukisoma mstari wa 20, wakati Nuhu alipeana sadaka,
And then when God smelled the sacrifice and he saw the sacrifice,
wakati Mungu alisikia harufu ya manukato hayo,
it made God to make a declaration that he will never again destroy humanity.
ilifanya Mungu akatangaza, akasema kwamba hatawahi haribu tena mwanadamu.
He will never again. Read. Unaweza soma.
Mwanzo 8:20, Biblia inatuambia kwamba Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Bwana asifiwe sana. It was through Noah's sacrifice.
Ilikuwa tu kupitia kwa hiyo dhabihu ya
His word that he will never again curse the ground.
Akatangaza haya maneno ya kwamba hata ilaani nchi tena,
He will never again curse the ground.
hata laani nchi tena,
He will never again smite his people.
hata piga tena watu wake,
He will never again smite any living thing
hata haribu kiumbe chochote kinachoishi.
because of the sacrifice that Noah gave.
Sababu ni sadaka ambayo Nuhu alitoa.
Noah gave a sacrifice and he made a covenant to God.
Nuhu alitoa sadaka hii na akaunda agano na Mungu, akatengeneza agano na Mungu.
He made a covenant to God. I want to declare today, as David declared in Psalms chapter number 20,
Nataka utangaze siku ya leo, kama vile Daudi alitangaza katika Zaburi 20
verse 3, that may the Lord remember you.
ya kwamba Mungu akukumbuke,
May the Lord remember all your sacrifices.
ya kwamba Mungu akumbuke sadaka zako zote,
May the Lord accept all your offerings.
ya kwamba Mungu akumbuke hata sadaka zako,
May the Lord accept all your givings from today.
Mungu akubali hata matoleo yako yote.
May the Lord accept it. Praise the Lord.
Utukuze Mungu.
There is power in giving.
Kuna nguvu katika kupeana.
There is power in giving.
Kuna nguvu katika kupeana.
When you give, God releases what is in his hand.
Unapopeana, kwa hivyo Mungu anawachilia kile ambacho kiko mkononi mwake.
God can never release what is in his hand unless you've released what is in your hand.
Mungu hawezi achilia kile kilicho mkononi mwake usipoachilia kilicho mkononi mwako.
For he puts on the empty hand another thing.
Anapeana kile mikono mitupu kitu kingine, lakini anapokupa kile anachokupa
What he gives you, what he gives you, he needs you to give so that he can give you more.
anahitaji wewe upeane, ya kwamba uongezee kingine.
Praise the Lord.
Mtukuze Mungu, mtukuze Mungu.
Praise the Lord. So unless you release what you are holding, unless you release it, God cannot release what he is holding to you.
Usipoachilia kile umeshikilia, usipoachilia kile umeshikilia, Mungu naye hawezi achilia kile amekushikilia wewe.
God is watching in heaven.
Mungu anaangalia akiwa mbinguni,
He is looking for somebody who can release.
anaangalia yule mtu ambaye atawachilia,
He is looking for a person who can release something so that he may release another thing to him.
anaangalia mtu atakayetoa, ya kwamba waachilie naye pia kwake.
We are remaining in poverty because we've been holding of what God bless us with.
Kwa hivyo tumeendelea kuwa maskini kwa sababu tumeshikilia kile Mungu ametupa.
So no more blessing is coming.
Kwa hivyo hakuna baraka zaidi zinakuja, hakuna sadaka baraka zaidi inakuja.
No more blessing is coming in our life because we have held what we have.
Kwa hivyo tumeshikilia kile tulicho nacho, tumekwamilia kile tulicho nacho.
We have held what God gave us. God is looking for a man and a woman who can stand and give and say from what God has blessed me, I'm giving this.
Mungu anaangalia angalia mume au mke yule atakayesimama na kutoa kwa kile Mungu amekubariki naye, aseme ya kwamba Mungu amenibariki.
God is waiting for such a person that he may release more, that he may release for the same measure.
Mungu anangojea mtu kama huyo ambaye atawachilia, atawachilia zaidi for the same, kile kiwango kile kile, kile kiwango kile kile ambacho umepeana itapeanwa kwako, utapewa pia.
The same measure you give, it shall be given unto you. It shall be given unto you. Let me mention four biblical principles and I will stop there
Wacha tutoe kanuni nne za kibibilia
about giving.
kuhusu kutoa.
Number one, giving is to be a priority.
Kanuni ya kwanza, kupeana waje iwe jambo la kwanza,
Ikuwe kipaumbele. Let it be a priority.
waje iwe kipaumbele.
When you read Proverbs chapter number 9, number 3,
Unaposoma katika Methali mlango wa 3,
Proverbs chapter number 3, when you read verse 9,
ukisoma mstari,
verse 9, what does the Bible say?
Biblia inasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako na mazao yako.
Kwamba honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thy increase.
Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Praise the Lord.
Utukuze Mungu.
God is looking for that person who will make giving a priority to him.
Mungu anaangalia mtu kama huyo ambaye atapeana kipaumbele kwake.
Who will say, God has blessed me with this.
Yule atasema Mungu amenibariki na hii,
I'm taking the first of it to him.
na achukue kile cha kwanza kabisa alete kwa Mungu,
I'm taking the first fruit to him.
achune tunda la kwanza alilete kanisani.
God has blessed me with work.
Mungu amenibariki na kazi,
I'm taking the first of it to him.
achukue tu ile ya kwanza, salari ya kwanza.
Praise the Lord. God is looking.
Mungu anaangalia mtu kama huyo,
He said, honor the Lord with thy substance
anasema mheshimu Mungu kwa sadaka lako
and with the first fruits of all thy increase.
na kwa matunda ya kwanza ya mazao yako.
So you need to make a priority.
Lazima mfanye kipaumbele.
Make giving a priority.
Kutoa iwe ni kipaumbele
And make it a covenant with God.
na iwe ni agano na Mungu,
And you will see how God will bless you.
na utaona vile Mungu atakutendea.
Praise the Lord.
La pili.
Giving is to be done proportionally.
Kwa hivyo kupeana pia inastahili ifanye katika kiwango cha sawasawa.
Praise the Lord.
Mtukuze Mungu.
Proportional.
Kiwango sawa.
You need to give.
Unastahili kupeana.
There is a percentage that you feel you want to give.
Kuna kiwango ambacho unafikiria unataka kutoa.
When we pay the tithe, God commands us to give the 10%.
Unapotoa fungu, unatoa fungu la 10.
It is 10% that God has
Ni ile 10% ambayo Mungu amekupa.
instructed us to give.
Ile ambayo Mungu ametushauri tukamtolee.
He has instructed us to give.
Mungu ametushauri tutoe.
When you read Malachi chapter number 3 verse 10, we know the scripture
Ukisoma Malaki katika mlango wa 3 mstari wa 10,
that bring all the tithes, the tenth, into the house of the Lord.
ya kwamba leteni fungu kamili katika nyumba ya Bwana.
Nasema nini umefika? Bado hujafika Malachi. Nilikuwa nafikiri unasema hivyo ufungue Malachi 3:10. We know the scripture, but let us read Malachi 3:10. The Bible says, Biblia inasema hivi, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. That's the only place God has said we try him.
Hapo tu ndio Mungu amesema tumjaribu.
He said, try me.
Anasema nijaribu nijaribu.
Try me. Try me and see if I will not open the windows of heaven.
Nijaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
That there shall be no room enough to receive.
Ya kwamba baraka ambazo hata siwepo nafasi ya kutosha.
Praise the Lord. So you need to give proportionally.
Mtukuze Mungu. Inastahili tutoe sawa sawa.
So giving must be done proportionally, according to how God has blessed you.
Kwa hivyo inastahili tutoe sawa sawa kulingana na vile Mungu amekubariki.
God has blessed so many people here.
Mungu amebariki watu wengi sana.
But when it comes to giving, we don't give according to how God has blessed us.
Inapokuja katika kutoa, hatutoi kulingana vile Mungu ametubariki.
We don't give according to how God has blessed us.
Hatutoi vile Mungu ametubariki.
There are so many people here who are blessed.
Kuna watu wengi katika kanisa hili wamebarikiwa.
But when it comes to giving to the Lord, there are some who give in terms of money.
Inapokuja katika kutoa, kuna watu wanapopeana katika njia ya pesa,
You find someone, a grown-up, bringing 10 bob as a sacrifice.
unapata mtu mzima analeta shilingi 10 kama sadaka.
10 bob, and you want God to bless you.
Unataka Mungu akubariki na shilingi 10?
You will be blessed according to the 10.
Utabarikiwa kulingana na shilingi 10.
For he says in Luke 6:38, for the same measure you use shall be used unto you.
Anasema katika Luka 6:38, kipimo kile kile mnachopima kitatumika kukupimia.
You want to receive hundreds of thousands ya maelfu.
Unataka kupokea 100 ama maelfu maelfu,
When you are giving 10 bob, it is a 10 bob blessing that you will receive.
unapeana tendo, utapokea tu shilingi 10.
For example, when you go to a shop, you want to buy unga.
Kwa mfano, unapoingia katika duka lolote, unataka kununua unga ngano ama unga yote ile,
The price for unga ngano is 167, one, let's say 200.
wacha useme
Unga wa chapati ni 200. Let's say that.
unga ni 200.
200 bob. You know for sure it's 200 bob. You can never carry 50 bob to go and say that I want unga.
Unajua ni shilingi 200. Hauwezi kubeba shilingi 50 ya kwamba nataka unga.
You will be given according to what you have.
Utapeana kulingana na kile umebeba.
The same applies to God. The same applies to God.
Inalingana vile Mungu. Hivyo hivyo ndio vile Mungu alivyo.
You can never receive more than what you've given.
Hautapokea kikubwa kuliko kile umepeana.
Whatever you are holding in your hands, when you remove the 10, that space of 10 is what you will receive to fill it again.
Kile kitu ambacho umeshikilia mkononi mwako, alafu utoe 10 yako, ile 10 tu yenye umetoa ndio itatumika kupimia.
Praise the Lord.
Utukuze Mungu.
Uko na shilingi 100, umetoa 10, unataka Mungu akubariki. Sehemu hiyo uliotoa ni ya 10 peke yake, na hawezi ongeza zaidi, itakuwa tu ni hiyo ya 10 peke yake. Bwana asifiwe sana. The same measure. The same measure.
Kipimo kile kile.
The same measure.
Kipimo kile kile. Kipimo kile kile.
Praise the Lord. Number 3, giving is to be done sacrificially.
Jambo la tatu. Tena kutoa lazima utoe kidhabihu kwa kujitolea.
Kujitolea. Sacrificially. You make a sacrifice.
Lazima ujitolee kabisa.
Giving is not supposed to be done comfortably.
Kutoa haistahili utoe tu kawaida.
It is painful.
Wakati mwingine ni uchungu.
You know that it is this 50 On this 100 I'm having only.
Unajua ni shilingi 50 niko nayo peke yake.
But it's time to give.
Lakini ni wakati wa kutoa.
And God is testing us on this.
Na Mungu anatujaribu katika hili jambo.
He's testing our faith on this. It is so painful.
Anatujaribu imani yetu kwa hili.
You are removing the 100 of the only money you have.
Unatoa shilingi 100 peke yake ndio uko nayo peke yake.
And you are saying, I'm making a covenant with God by this.
Na unasema natengeneza maagano na hii.
He said, cover for me my saints.
Unasema Mungu nifunikie.
He said in Psalms 50, verse 5, that cover for me my saints who has made a covenant with me by sacrifice.
Alisema katika, anasema nikusanyieni waja wangu ambao wamekuja kwangu matoleo, wameniheshimu kwa matoleo.
Wamefanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Nikusanyeni wacha wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. When you give sacrificially,
Unapopeana katika hali ya kujitolea,
it is not comfortable at all.
sio kitu rahisi tu hivyo.
It is not comfortable at all.
Sio kitu tu cha kufurahia.
You think of the children at home.
Unafikiria kuhusu watoto pamoja nyumbani,
You think of no food in the house.
hawana chakula kanisani, nyumbani, na unapeana kwa uchungu.
But painfully you give. You give.
Unaamua kupeana,
And then God is testing your faith to see if you will honor Him with the little He has blessed you.
na Mungu anajaribu tu imani yako kama utamheshimu katika matoleo hayo.
You need to do it sacrificially.
Lazima utoe katika hali ya kujitolea.
In God's economy,
Katika mpango wa Mungu,
uchumi wa Mungu, the amount
katika uchumi wa Mungu, ile kiwango,
that we are supposed to give,
kile kiwango ambacho unastahili kupeana
it supersedes everything.
inashinda kila kitu.
You may see that you are giving 50 bob and the other person is giving 1,000.
Unaweza kuwa unapeana shilingi 50 na mwingine 1,000.
Before God, God looks at the heart.
Mbele ya Mungu, Mungu anaangalia moyo.
God looks at the heart.
Mungu anaangalia moyo nani?
And He sees the 50 that was given willingly without pushing.
Anaangalia ile 50 yenye ilipeanwa tu bila kusukumwa.
And He looks at that heart and He blesses that heart.
Na anaangalia moyo huyo, anasema hii moyo lazima niibariki.
Praise the Lord. We don't give because we have.
Mtukuze Bwana. Hatupeani kwa sababu tuko naye.
We don't give because we have a lot.
Hatupeani kwa sababu tuko na vingi.
But we do it sacrificially with the little God has blessed us with.
Lakini tunatoa kwa moyo kwa kile ambacho Mungu ametupa.
Sacrificial.
Tunatoa kwa kujitolea.
Giving is to be done sacrificially.
Kutoa lazima tutoe katika hali ya kujitolea.
The joy of giving comes from the sacrifice, not from the number or the amount you've given.
Furaha ya kutoa inatoka katika ile dhabihu, haitoki katika kwa kile kiwango unatoa.
Praise the Lord.
Mtukuze Bwana.
God looks at that joy.
Mungu anaangalia furaha hiyo.
He looks at the joyful heart.
Anaangalia moyo wa furaha.
Where we read in the scripture in 2 Corinthians.
Mahali tulisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili.
2 Corinthians, Wakorintho wa pili.
Mambo ya Nyakati wa Pili au Wakorintho wa Pili.
We read chapter number 8.
Tulisoma mlango wa 8.
When we began from verse 9 to 12.
Tukasoma mstari
That God looks at the heart.
ya kwamba Mungu anaangalia moyo.
God looks at the heart.
Mungu anaangalia moyo.
Doesn't matter how much you've given,
Haijalishi umepeana kiwango gani,
but out of which heart have you been giving?
lakini kutoka na moyo gani?
Number 4.
Kile hatua ile.
Before I go to number 4,
Kabla tuende kwa namba 4,
David understood this sacrificially according Daudi,
Mungu alielewa hii hali ya kujitoa.
David, I say David. David understood this.
Daudi alielewa hii jambo.
He understood this secret.
Akaelewa hii siri ya kutoa.
When you read 2 Samuel chapter number 24, verse 24, 24,
Ukisoma katika Samueli wa pili 24:24,
the Bible says, and the king said unto Araunah, Nay, but I will surely buy it from thee. Remember, hii ilikuwa wakati Daudi alikuwa anunue nini? Alikuwa anatafuta nini? Akawa anataka kupewa bure. Akaambiwa mfalme Arauna, sitachukua bure, nitanunua. Usije ukasema ulinisaidia. Usije ukasema ulifanya mimi nikabarikiwa, nikakuwa tajiri. Hapana. I will buy it. He said, I will buy at a price. Neither will I offer a burnt offering unto the Lord, my God, of that which does not cost me anything.
Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa dhamana yake, Wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketeza nisizozikaribia. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja kwa kuburia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha.
Daudi was looking for a place to do a sacrifice, to build an altar and do a sacrifice to the Lord.
Huyu Daudi alikuwa anatafuta mahali pa kujenga madhabahu ya kutoa sadaka.
And Araunah gave the place.
Kwa hivyo Arauna huyu akatoa tu sehemu hiyo, akataka kupeana bure.
He wanted to give it free. And David was also looking for the cattle, the cows to offer as a sacrifice.
Kwa hivyo pia alikuwa anatafuta ng'ombe ambaye angemtoa kama dhabihu,
So they offered to him free.
wakampa tu ya bure.
But David said, I will
Daudi akakataa akasema,
not take it for free.
siwezi chukua bure, siwezi kuchukua bure,
I will not take it for free. I will not make a sacrifice to God that doesn't cost me anything.
sitamtolea Mungu sadaka ambayo haitanigharimu,
I will not make a sacrifice to God that doesn't cost me anything.
sitamtolea Mungu sadaka ambayo sitagharamia.
So he knew the secret that with the sacrifice, the Lord blesses you.
Kwa hivyo alijua siri hiyo ya kwamba katika hali ya dhabihu Mungu atambariki.
It is painful, yes,
Ni uchungu sana,
but God blesses you.
lakini Mungu anabariki.
God looks at the heart.
Mungu anaangalia moyo.
Number 4, giving is to be done cheerfully.
Jambo la nne. Kwa hivyo pia kutoa lazima utoe katika hali ya furaha.
Giving is to be done cheerfully.
Unatoa katika moyo wa furaha.
Cheerfully. God looks at a cheerful giver.
Toa katika matoleo yako ukiwa na furaha.
God looks at a cheerful giver. Mungu anaangalia mwenye atatoa kwa furaha. 2 Corinthians chapter number 9, read verse 7. 2 Corinthians chapter number 9, verse 7, the Bible says, every man according as he purposed in his heart, so let him give, not grudgingly or unnecessary or of necessity, for God loveth a cheerful giver.
Wakorintho wa pili. Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye anayetoa kwa moyo wa ukunjufu.
God does not love people. God does not want a bunch of people who give when they are being pushed.
Mungu hapendi wale watu ambao wanatoa matoleo yao katika hali ya kusukumwa.
Praise the Lord.
Mtukuze Mungu.
He looks on those people who will give cheerfully.
Anaangalia wale watu watatoa kwa moyo mkunjufu, moyo mkunjufu,
Cheerfully. Without being compelled.
wale ambao wasukumwi.
A cheerful giver.
Yule mtu anayepeana kwa furaha, yule ambaye Mungu anaangalia
That is the Lord looking for. Cheerfulness does not ignore the fact that the real sacrifice is taking place.
ya kwamba kufurahia haitoi ile sababu ya kusema kwamba dhabihu inatoa.
Haimaanishi kwamba hakuna ile kujitolea umejitolea.
Haimaanishi
Ukitoa kwa furaha sasa haimaanishi sasa uko na kuna venye umejifinya ukasema hivyo hivyo nitatoa. Na katika watu wakinapofurahia pia wewe unafurahia ndani. Bwana asifiwe sana. A cheerful giver. Cheerful giver. You will find happiness.
moyo wa furaha.
You will happiness.
Unapeana katika hali ya furaha.
I want to stop it there for today.
Furaha. Nataka tusimame mahali pale siku ya leo.
When we meet again, we'll continue with this.
Tutakapokutana tena tutaendelea na somo hili.
And we will answer the second question.
Tutajibu swali la pili.
The first question was, what is giving?
Swali la kwanza lilikuwa tu ya kwamba kupeana ni nini?
And we looked at what giving is, and we have been looking at the principles, biblical principles
Tumeangalia kupeana ni nini na tukaanza kuangalia kanuni za kutoa katika Biblia yetu.
katika Biblia. Now, the second question which we'll be answering next Sunday,
Swali la pili ambalo tutaendelea nalo Jumapili ijayo, ama wakati wote tutakutana,
or any time we will meet, is why should we give?
sababu gani tupeane?
Why should we give?
Kwa nini tupeane?
We will continue that one next time on why you give. And after finishing that, knowing why we should give,
Tutakapomaliza kwa nini, sababu ya kwa nini tutoe,
then we will answer another question: to whom should we give?
tutajibu swali lingine ambalo linasema tupee kwa nani.
And after understanding to whom we give,
Tutakapoelewa ni nani tunatoa kwake,
then we will answer so many other questions down there. Who should be giving?
tutajibu sana maswali mengi ambayo ni nani anafaa kutoa.
Ni nani anafaa kutoa? Tutajibu ingine, why should we give?
Na kwa nini tutoe tena?
Maswali zingine hizo zote, and how much we give.
Na kiwango gani tunastahili kutoa?
But today I want us to stop on question one.
Leo tumefika katika hatua hiyo ya swali la kwanza.
What is giving?
Kupeana ni nini?
So the other time when we meet, we will continue with the question, why should we give?
Wakati tutakapokutana tutaendelea na swali kwa nini tupeane.
But remember, when you come to church,
Lakini kumbuka, unapokuja kanisani
you are approaching an altar.
unakaribia madhabahu,
And on the altar there are four components.
na katika madhabahu kuna vitu vinne.
I said number one, the altar itself.
Jambo la kwanza ni madhabahu yenyewe.
Number two, there is the God of the altar.
Kuna Mungu wa madhabahu,
Number three, there is the priest of the altar.
kuna kuhani madhabahu,
And number four is the sacrifice of the altar.
kuna dhabihu ya madhabahu.
Praise the Lord.
Utukuze Mungu.
When you will understand those things, you will love giving.
Unapoelewa mambo manne, utapenda kutoa.
You will love giving.
Utapenda kutoa.
Don't sit to be compelled to give.
Usiketi chini ati usukumwe ndio utoe.
Don't accept to be compelled to give.
Usingoje kusukuma sukuma na usikubaliane kusukuma sukuma.
I have trained my children when it comes to giving.
Nimejaribu kufundisha watoto wangu sasa. Inapokuja katika matoleo,
I give them the offering on Saturday.
nawapatia sadaka Jumamosi.
I tell them, pray for the offering.
Ombea sadaka hii.
Ask God what you want.
Uliza Mungu kile unachotaka.
Tell God, but by this offering tomorrow,
Ya kwamba hii sadaka itakayopeana kesho, Mungu utanibariki na jambo hili.
Lord, I know you bless me. Praise the Lord.
Mtukuze Mungu.
I always do that. Leo tu ndio siku hapa, leo ndio nimewapatia hapa. But I always do that. Madam, unaweza uliza hiyo swali baadaye kwa Sunday school to confirm. But I always do that. Nawapa sadaka wenyewe wakae nayo. Mama Salomana kwangu witness wakati natafutanga pesa ya kupea watoto nawapatia mapema. Na mimi I trained my children that utakuwa unapeana noti, si coins. Mimi kwangu tulikataa. Tulikataa tukasema si tumtolea Mungu, si coins. Iende toboe mfuko ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi kwangu nilifanya hiyo na nikasema kupitia hiyo Mungu nibariki. Na kweli mimi nilipofanya hiyo uamuzi, mimi sijawahi kosa sadaka ya kumtolea Mungu. Sijawahi kosa sadaka. Niliamua na nikafanya agano na Mungu kwamba mimi sitakutolea coins. Nilikataa. Na Mungu naye amehakikisha mwaminifu, anahakikishanga. Na kwanga mbaya kidogo, na sota sometimes napigwa na msoto. Lakini unapata tu ikifika Jumapili tushapata sadaka. Wao wamepata yao, mimi nimepata yangu. Jumapili tu tukija tuko nayo. Jaribu Mungu anasema tumjaribu kwa hiyo. So usikubali kusukumwa ndio utoe. Usikubali. Usikubali huo ukisukumwa ati ndio utoe. Hapana, kataa. Kataa. Kataa hiyo. Usikubali. Mungu anapenda mwenye atatoa kwa hiari bila kusukumwa. Atoe tu. Siku ya leo tunapomtolea Bwana, nataka tusimame. Tunapomtolea Bwana, Mungu atusaidie. Tumtolee Bwana kwa moyo mkunjufu. Tumtolee Bwana kwa moyo mkunjufu. Tumtolee Bwana kwa moyo mkunjufu. Father, in the name of Jesus, Lord, as your people prepare to give, Jehovah, I pray in the name of Jesus Christ that you release a blessing unto them. Bless that hand that will give. For you say, better is the hand that gives than that hand that receives. Mfalme utawabariki. Bariki mkono unaotoa. Ulisema katika neno lako kwamba mkono utoao utabarikiwa kuliko upokeao. Bwana Baba, bariki watu wako wanapokusudia kutoa kwa madhabahu haya. Uweze kuwabariki, uweze kuwainua. Asante Jehova, wafungue macho, wafungue mawazo yao, waweze kuelewa kutoa nini. Na katika hiyo hali Bwana uweze kuwabariki. Maana unasema tunapofanya hii katika maagano nawe kwa njia ya dhabihu, Jehova utatubariki. Asante maana umetenda. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.